Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaendelea na sehemu ya 22 tukielezea sababu za kupoteza binadamu, shetani ambazo anazozitumia. Sababu zake ni nini? Tumeelezea ya kwanza na ya pili. Ya kwanza ni kwamba mwingize kwenye kufri, akishindwa basi anamwingize kwenye madhambi na kumfanya amsahau Mwenyezi Mungu katika dhikri yake na ibada, awe mbali mbali nayo. Sababu nyingine ambayo anayotaka kufanya shetani ni kumfanya kumuudhi binadamu kwa njia zozote, ili binadamu asiwe na mafanikio katika maisha yake, awe ataudhika, atadhurika, atamuharibia maisha yake yawe ni maisha mabaya. Tunaambiwa pia katika Qur'an kuna kisa cha Nabii Ayub. Yeye alipatwa na ugonjwa mwingi na shetani ndiyo alikuwa katika sababu zile za kupata na kumpatia ugonjwa huo. Kama vile Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wadhkur abdana Ayub, na mtaje na mkumbuke Ayub katika kitabu chetu, yeye katika Qur'an. Idhnada rabbahu, alipomlilia Mwenyezi Mungu kumuita na kusema rabbahu inni massani shaitanu binusubin wa adhab, hakika sheitani amenipata, ameniathiri. Kwa nini? Mateso na adhabu. Hii ndiyo ala moja miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba shetani pia wakati mwingine anaingia katika kumtesa muumini. Sasa pia vile vile tunakuta ya kwamba kuna mambo ambayo binadamu akikosa kufanya, muumini pia akikosa kufanya, shetani anamsumbua. Kwa mfano chakula, tunaambiwa ukikosa kusema bismillah, shetani anashiriki katika kile chakula. Na pia katika kutafuta nini watoto, pia ukikosa kusema bismillah, pia shetani na anashiriki pia vile vile. Na tunaambiwa pia katika Qur'an, washarikum fil amwali wal aulad, yani shetani Mwenyezi Mungu amemruhusu, amemwacha ya kwamba anaweza kushiriki katika mali na watoto, katika riski, katika mali yako. Na tunaona shetani anamsumbua binadamu kwa kumletea magonjwa, kumletea matatizo, magonjwa mengi ambayo yapo pia athari zake zinakuwa ni kutokana na shetani. Mambo magonjwa ikiwa hata katika mavazi, ikiwa hakusema bismillah, pia shetani anachukua nguo yake unapoitoa na anaivaa, na athari zake zinabaki pia vile vile. Na mambo mengine pia tunaambiwa kuna mambo ambayo tujichunge nayo, la sivyo shetani atakuwa ni mwenye kuingilia maisha yetu na kuyaharibu na kupata maudhi. Na pia hata katika ndoto, wakati mwingine ndoto zenye kuudhi, za kusumbua, unaota ndoto mbaya, zingine zinakuwa zote zimetokana na shetani ili kukuudhi, na ukiamka unakuwa ni mwenye kuwa na wasiwasi na kusikitika na kuumia. Sasa hivyo, ama tukirudi kwenye maudhuu yetu nyingine ambayo tunataka tuanze, ni vipi mbinu za shetani ambazo anazozitumia. Mbinu ziko nyingi, ikiwa tutaweza tutazitaja kadhaa, hata ingawa ni nyingi ambazo zipo. Miongoni mwa mbinu ambazo zipo, kama vile Qur'ani inatuambia, inasema shetani mwenyewe anasema, Rabbi bima aghwaitani, ewe Mola, kwa sababu ya kuwa umeniamrisha, umeamuru ya kwamba au umepitisha ya kwamba mimi ni katika minal ghawin, au ni katika wenye kupotea, basi anasema la uzayyinanna lahum fil ardhi, nitawapambia katika ardhi, wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapotosha wote binadamu. Hili jambo la kwanza, la uzayyinanna lahum, atatumia mapambo, na haya mapambo Ndiyo yatakuwa ni njia za kupoteza binadamu. Tukutane kwenye sehemu nyingine tuweze kuzungumzia zaidi kuhusu jambo hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.